Miongoni mwa stori ambazo zimeongelewa sana wiki hii ni pamoja na uvumi ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii wa Mbosso kuondoka kwenye lebo ya WCB ambayo amekuwa hapo kwa miaka mingi sana. Stori zilizosemekana kwamba Mbosso ameondoka WCB bila kulipishwa kiasi chochote cha pesa. Hii ni tofauti kwa sababu wasanii wengi ambao wamepita kwenye lebo hii walimalizana kwa kulipishwa kiasi cha pesa, hususan Harmonize pale ambapo alitoka alilipishwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Sasa Diamond Platnumz akabidi atuweke sawa kupitia Instagram story yake, huku akiweka wazi kuhusu uvumi unaendelea juu ya msanii wake Mbosso. Ameeleza kuwa amefanya mazungumzo mazuri na kufikia maelewano kuhusu kuisimamia rasmi kazi ya Mbosso. Hata hivyo, ameomba mashabiki wawe na subira hadi tamko rasmi litakapotolewa. Sasa kwenye ujumbe wake alioandika huko kwenye Instagram story yake, Diamond Platnumz ameandika ujumbe unaosomeka: tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali story yoyote itakayozungumzia kuhusu jambo hili la Mbosso naomba lipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. Ujumbe huu umeongeza hamu kwa mashabiki ambao wanafuatilia mustakabali wa Mbosso ndani ya WCB Wasafi. Mashabiki wanasubiri kwa hamu tangazo rasmi kutoka kwa Diamond Platnumz na Mbosso ili kufahamu hatua inayofuata. Kupitia stori hii mengi yamesemekana, wengine wakisema kwamba lebo ya WCB, yani Wasafi Classic Baby, ipo kwenye mchakato wa kusajili wasanii wengine wengi akiwemo Aslay pamoja na Mbosso kuondoka kwenye lebo hiyo bila kulipishwa kiasi chochote cha pesa. Kwa mtazamo wako wewe, una maoni gani juu ya hili? Tuachie maoni yako kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, YouTube.